Wakati mwingine watu wetu wa vyombo usalama barabarani wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana hasa wanapokuwa wanachukua sheria, na nyie mmekuwa mmeona kama mnaonewa, lakini tukiwa tunakaa hivi tunashauriana, ni kurahisisha kazi kwa kila mtu ajue jukumu lake. Mkijua kitu gani mtu wa lori ya mchanga anatakiwa afanye, na ukifuata maelekezo ya maafisa wetu wa polisi ambao wako barabarani, tutakuwa na umoja mkubwa sana wa kufanya kazi bila kulaumiana. Kwa sababu kwa mfano umeambiwa usibebe lori mchanga ukabeba, wanaitwa msonge, alafu hujafunika. Unapokuwa umezidisha hadi juu kabisa, mchanga unavyopita barabarani unachafua barabara. Lakini pili, wengine wanaingiliwa na mchanga machoni. Tatu, ule mchanga unaruka unapasua vioo vya magari. Kwa hiyo polisi, afisa wetu wa usalama barabarani anapochukua hatua, baadhi ya madereva wenu wanaona wameonewa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana. Kwa mfano leo hapa maafisa wetu wameelezea mambo mbalimbali, pokeeni na muone mnafanyaje kuwasaidia ili kupunguza gharama. Lakini jambo jingine ni utoroshaji wa madini ujenzi usiku, ambayo imekuwa tatizo kubwa sana. Na sheria, mtu yeyote anaiba madini ujenzi anahujumu uchumi. Ukipelekwa mahakamani kwa kesi ya hujumu uchumi, kwanza haina dhamana, pili hauchomoi. Sasa wewe umekopa gari la milioni 400, umeliweka barabarani, umemwajiri mtu, alafu unaiba mchanga wenye thamani ya shilingi 300,000. Wewe unafungwa, unataifishwa gari, inakuwa ni hasara, familia yako itahangaika. Ni heri upate kidogo cha kwako ambacho cha haki, lakini unaweka nacho kuliko mara moja papo na kuwa tajiri. Kwa hiyo jana tumeongea sana, niwashukuru, na leo hii ilikuwa ni kikao cha kuhitimisha kupata mpango kazi. Niwaombe sana na kuwashukuru kwa mwitikio, lakini tuendelee kufanya kazi kama wamoja kwa kushirikiana. Hakuna polisi yoyote ambaye yuko barabarani kwa ajili ya kumuonea mtu mwenye gari, hayupo. Polisi anachosimamia ni sheria za barabarani ili kuhakikisha kwamba yale aliyofundishwa, aliyosomea, mafunzo aliyopata, akiweka barabarani, kwanza anakusaidia wewe uwe salama, unakokwenda ufike salama na urudi salama. Lakini pili, anakusaidia wewe gari lako liendelee kuendeshwa katika utaratibu unaofaa, liishi kwa muda mrefu, lidumu. Kwa hiyo polisi msione kama ni maadui kwenu, na ndio maana nimemwomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala akaniletea ndugu yangu Sidi wa Chanika. Nimshukuru sana kakangu Edward Mpogoro, na tumekuwa tunafanya kazi nzuri, lakini utayari wako wa kuja kushirikiana na wenzetu hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe polisi wetu hawa wa wilaya mbili muwe ni marafiki. Ukisimamishwa simama, ukiombwa leseni toa, ukiulizwa jibu, mtafanya kazi vizuri mno. Juzi juzi hapa malori 48 yamekamatwa usiku saa 7 yanaiba kifusi, na wamechukua tenda Jangwani, na yale malori yalikuwa 100, malori 52 yakakimbia, malori 48 tukayakamata. Sasa naambie yale malori 48 tuseme sasa tuwachukulia hatua za uhujumu uchumi. Tunamkamata dereva, tunamkamata mwenye lori. Si mtaona serikali inaonea. Mwisho mtasikia ODC wa Kisarawe anavunja utaratibu, ni mbabe, ananyang'anya watu mali zao, lakini wewe umekuja umetuibia. Na kule Jangwani naamini nimepewa tenda, nimelipwa na serikali. Sasa kama umechukua tenda serikali kujaza kifusi Jangwani, kwa nini uje kuiba Kisarawe?